Yes, kama wewe ni mpenzi ama mshabiki wa masuala mazima ya kimichezo, sehemu pekee ya kuweza kupata taarifa zote za kimichezo ni hapa Kamera ya Mwandishi. Langu jina ni Alex Mavindi. Hakikisha kwamba unabonyeza hayo maneno ambayo yameandikwa subscribe, ili kila taarifa ambayo tunakuwekea basi wewe uweze kuwa wa kwanza kuweza kuhabarika. Karibu kuweza kufahamu kile ambacho tumekuandalia siku hii ya leo.
Yes, kamera yetu mwandishi imeweza kumulika kunako anga za michezo na hapa inakutana na mtu mzima kuitwa Shiza Ramadhan Kichuya. Huyu ni moja ya mchezaji ambaye alikuwa akifanya vizuri ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi misimu iliyopita huko nyuma. Misimu kama minne mitano hivi alikuwa na wekundu hao wa Msimbazi. Sasa Kichuya tena mastaa wa Simba wamkaribisha kibabe. Nisikilize, nitegee sikio lako kwa makini na kwa uzuri kabisa. Langu jina ni Alex Mavindi. Sasa kama bado hujabonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe, fanya hivyo ili kila taarifa ambayo tunaiweka uweze kuwa wa kwanza kuhabarika. Hii ni kamera mwandishi, na kamera mwandishi siku hii ya leo imekumulikia kunako mtu mzima kuitwa Shiza Ramadhan Kichuya kukaribishwa kibabe na mastaa wa Simba Sports. Habari kamili ni kwamba kikosi cha JKT Tanzania kimeanza rasmi mazoezi na kambi kwa ajili ya Ligi Kuu Tanzania Bara inayotarajiwa kurejea kupigwa tena katikati ya mwezi ujao, huku kiungo Hassan Dilunga akimkaribisha mchezaji mwenzake wa zamani wa Simba Sports Shiza Ramadhan Kichuya. Kichuya ni mmoja wa wachezaji waliojiunga na kikosi cha JKT Tanzania kipindi cha dirisha dogo kilichomalizika Januari 15 akitokea Namungo FC. Lakini kikosi hicho kilianza mazoezi yake rasmi juzi Jumamosi Januari 20 kwenye ufuko wa Coco Beach jijini Dar es Salaam baada ya mapumziko ya siku kadhaa. Sasa nikinukuu kile ambacho amekisema, anasema kwamba Shiza Ramadhan Kichuya kona goli, karibu sana JKT Tanzania. Karibu kwenye familia yetu na kutakia kila laheri na kufahamu mwanangu, tena uko na wanao hapa, nipo mimi Ndemla Saidi, hautakuwa mgeni, nadhani utawasha kama kawaida yako. Dilunga amesema hayo akimkaribisha Shiza Kichuya ambaye alimjibu kwa kushukuru. Mwisho wa kunukuu. Sasa Dilunga ambaye kwa sasa ameanza mazoezi mepesi baada ya kuumia katika moja ya mechi ya ligi kuu, alijiunga na timu hiyo akitokea Simba Sports. Wachezaji hao wote wawili waliichezea Simba Sports na kuipa mafanikio makubwa timu hiyo. Lakini akizungumza baada ya kukaribishwa kwenye kikosi hicho, Kichuya amesema atapambana ili kuhakikisha JKT Tanzania inatimiza malengo. Sasa nami nikinukuu kile ambacho amekisema, na nukuu kama ifuatavyo. Nisikilize na nitegee sikio lako kwa makini na kwa uzuri, niweze kukuletea ama kukuambia kile ambacho amekisema mtu mzima kuitwa Shiza Ramadhan Kichuya. Nami nanukuu kama ifuatavyo, amesema kwamba kikubwa naamini uwezo wangu, popote nitakapokuwa nacheza ndio kazini kwangu. Nilikuwa Mtibwa nimetoka, Simba nimeondoka, Namungo pia sasa ni mchezaji wa JKT Tanzania. Nimekuja kuongeza nguvu na wanajeshi wenzangu ili kuipeleka timu ambapo mashabiki wa JKT Tanzania wanahitaji ifike. Nina imani tutafanya vyema kutokana na usajili ambao viongozi wameufanya, hasa huu wa maingizo mapya. Amesema hayo winga huyo. Hii ni kamera mwandishi ambayo tulikumulikia kuhusiana na mtu mzima huyo kuitwa Shiza Ramadhan Kichuya akikaribishwa na wachezaji wenzie ambao wote walicheza ama walikipiga katika timu ya wekundu wa Msimbazi, yani Simba Sports Club, huku akiwepo Ndemla, lakini pia akiwepo mtu mzima kuitwa Dilunga. Wote hawa walicheza ama walitumikia timu ya wekundu wa Msimbazi, yani Simba Sports. Sasa leo wameweza kumkaribisha ndugu yao, rafiki yao ama mwanafamilia mwenzao, huyu si mwingine ni Shiza Ramadhan Kichuya akitua ndani ya JKT Tanzania akikutana na wenzake hao ama wanaye ama marafiki zake kutoka katika klabu ya Simba Sports Club. Langu jina ni Alex Mavindi, endelea kufuatilia kamera mwandishi kwa taarifa kede kede za kimichezo. Hadi wakati mwingine, asante na kwaheri.